Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa muhogo wa karai. Pishi haya ni rahisi sana kutengeneza, makinikeni nami hadi tamati. Tahitaji unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, maji kikombe kimoja. Huu ni muhogo wangu nimechemsha wa size kiasi, nimechemsha. Na hii ni chumvi kijiko cha chai, na hii ni rangi ya biriani ama yellow food color. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa muhogo karai. Anza na kuweka chumvi katika ule unga wetu pamoja na hii rangi ya biriani ama yellow food color, size kidogo tu pinch yani. Baada hapo tutachukua, nitachanganya pamoja, tunatumia mchapo. Anza kutia yale maji kidogo kidogo. Kikombe kimoja cha maji nitavurugia unga wetu wa muhogo karai. Tutakoroga vizuri, tutachanganya hadi ulainike mchanganyiko wetu, uwe laini kabisa kama vile design ya uji. Kama mnavyoona katika video, unga wetu tayari huo umekuwa laini. Kama huna huu mchapo wa mkono unaweza tumia kijiko ama mwiko, lakini hakikisha unga wako umekuwa very smooth, yani hauna mavumba, hauna lumps, umekuwa very soft, yani uko laini vizuri, na uzito wake kama huo umeona, si mzito sana, si mwepesi sana. Katika karai kwenye gesi, tutawasha gesi letu, tutamimina mafuta lita 1. Tutaacha mafuta yetu ya uto mpaka yapate moto vizuri. Yapata moto sasa, tutachukua kipande kimoja cha muhogo, tutachovya kwenye ile unga wetu wa ngano. Baada hapo tutatia kwenye karai la mafuta ya uto. Tutachukua kipande chengine hivyo hivyo, tutachukua kimoja baada ya chengine hadi karai letu lijae. Na hakikisha karai lako lisijae sana kiasi, yani usijae sana mpaka ukashinda kugeuza, utaweka ya size yani. Tutaacha muhogo wetu hivi kwa muda wa dakika kama 4 dakika 5 hivi ndio tugeuze upande wa pili. Haya mapishi mazuri sana na huu muhogo ni mtamu sana, hata huwezi kujua kama ni muhogo karai, utafikiri ni viazi karai. Natumai na nyinyi mtajaribu muone. Sasa tutageuza upande wa pili, muhogo wetu ushaiva huo, kama mnavyoona katika video. Muhogo wetu pia ushaiva upande wa pili, tutautoa sasa kwenye tuweka kwenye dude la tundu tundu tupate itone mafuta, usio na mafuta muhogo wetu. Tutaendelea na karai la pili kuchoma mara pili yani. Tutachoma yani, tutaendelea mpaka tumalize muhogo wetu wote. Itakuwa ni karai la pili, maana yake ni karai la kwanza tushamaliza ile karai la pili. Muhogo wetu ushaugeuza upande wa pili, upate uive nao. Sasa upande wa pili pia ushaiva nao kama vile tulifanya mara ya kwanza. Tutautoa, tutaweka kwenye dude la tundu uchujike mafuta. Muhogo karai wetu uko tayari ushaiva, ndio huu mnaona. Utafikiri ni viazi karai, lakini mpaka ukate ndani utajua kama muhogo. Muhogo wangu nimeandaa na chatni cha ukwaju, unaweza kuandaa kwa ndimu na masala upendavyo. Upenda video yangu tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kuangalia video yangu. Bye.